Naam, tumekutana na ndugu yetu hapa Mwakitalima Che Malone Fondoh. Naona leo uko na kichapo si cha kizalendo na wewe, Utanzania pembeni, unyama pembeni.
Tuna mechi ya kimataifa, tuna mechi kubwa, tuna mechi ya kisasi, tuna mechi ya fitina. Yaani hawa leo hata kwa kuwadhurumu tutawafunga, hata kwa kuwaibia tutawafunga.
Kwa kuwafanyaje?
Hii ni mechi ya kisasi, hii ni mechi ya vita. Yaani hata kwa kuwadhurumu, hata kwa goli la mkono tutawafunga.
Lazima kieleweke, wekundu wa Msimbazi waende robo fainali.
Sisi tuna shida na robo fainali. Unajua sisi robo fainali kama unatoka chumbani unaingia sebleni. Yaani sisi robo fainali kwetu ni kawaida, ni nyumbani kwetu.
Mmezoea.
Lakini kuna watu wanataka kuishi kwa mazoea. Jwaneng Galaxy ana mazoea. Sasa leo kocha wao ameongea, atakutana na mwana ukome.
Kocha wao kasema sana bwana.
Unajua kulukaluka kwa maharage ndio kuiva kwake. Muache azungumze, kapewa mdomo wa kuzungumza. Mpira hauchezwi chumbani wala jikoni. Ameingia kwenye mfumo, kwenye kisahani. Tukutane Lupaso.
Mwakitalima, huu ni mchezo wa mwisho kabisa, ikiwa ni mchezo wa kisasi, na kama mlivyoweza kupachika hilo jina vita ya kisasi.
Ndio.
La alama kubwa ambayo mnaitaka ni alama tatu kwa ajili ya kuwavusha kuwapeleka tena robo fainali. Namna gani ambavyo mnaingia uwanjani, namna gani ambavyo mnakitazama kikosi chenu haswa kwa dakika hizi bado hamjauona vita yenyewe ikiingia pale uwanja wa vita?
Simba anapoingia kwenye hatua kama hizi, kama mnyama aliyejeruhiwa, leo watu ndio watakapoliona pila biriani, pila sambusa, pila minyamanyama, pila kachumbari. Yaani leo ndio watakapoona kwamba Simba, mnyama Simba ana shida gani. Yaani ile sisi hatuna, sisi tuna shida na robo finali.
Shida yenu robo fainali.
Sisi shida na robo finali. Jwaneng Galaxy hatuna shida nao. Sisi tuna shida na robo finali. Sasa wao watajua.
Wanasema msiweke mazoea mbele, maana sasa hivi hali ya hewa ishabadilika sana.
Sawa, ila wao ndio wameweka mazoea. Kwa kuwa walitufunga, kwa hiyo wameweka mazoea. Historia huwa haijirudii mara mbili. Historia ni mara moja tu. Ikienda imeenda.
Sio mgeni. Mzunguko wa kwanza mmekutana kule kwake, mmeminyana sare, ndio mmetoka nayo moja kwa moja, mnarudi hapa nyumbani, ugumu wake na joto lake tayari unalifahamu.
Tumekwambia tuna shida na robo finali. Sisi hatuna shida nyingine, tuna shida na robo finali. Galaxy iwe jua iwe mvua, afe Masai afe Mang'ati, nitafute mpira ukisha.
Jirani kavuka tayari.
Huyo hanihusu. Hanihusu. Toka nchi hii imepata uhuru ndio mara yake ya kwanza kuingia robo. Kwa hiyo siwezi kuzungumza na mtu ambaye mgumba amepata mtoto anaanza kutapatapa njiani. Sina shida naye, wala siwezi kuzungumza naye, wala sina shida naye kwa sababu huko hajawahi kuingia toka nchi imewahi kupata uhuru, hajawahi kuigusa hiyo robo. Anasikia tu kuna robo klabu bingwa.
Hapa ingia huko.
Mimi ndio baba yake, kwa sababu mimi ndio nimemfanya yeye afike pale. Ubora wa mpira wa Tanzania, bila Simba Sports Club tusingekuwa hapa. Simba ndio wameifanya Tanzania, Simba ndio wameifanya mashindano haya yakawa makubwa Afrika. Huyo tunamwambia aendelee kusubiri. Yani kuifikia Simba atachukua muda mpaka mwaka 1938.
Kumbe ni kweli kauli ya Ahmed Ally, semaji lenu alosema kwamba mchango wa Mohamed Dewji upo katika kuivusha Yanga.
Mo Dewji ndio mwamba wao hapa. Toka 2018 Tanzania ndio imeanza kujulikana na soka la mpira Afrika. Toka 2017 18 mpaka hii. Hata Ulaya ukishuka airport ukivaa tu jezi ya mnyama watu wanakuambia hii Simba Sports. Watu hawezi kuuliza jezi ya manyoka nyoka hata siku moja. Watu hawezi wakauliza jezi ya matikiti. Shuka hapo, ukishuka tu Oliver Tambo South Africa hapo, ukipiga tu jezi ya mnyama watu wanajua mnyama. Yaani hata Ulaya ukivaa tu jezi ya mnyama watu wanajua Simba ya Tanzania.
Matumaini yapoje katika dimba la nyumbani leo hapa? Utabiri wako Mwakitalima umesimamaje?
Mimi sina utabiri, nimekwambiaje, hata kwa kuwadhurumu tutawafunga.
Sawa bwana Che Malone.
Yaani hata kwa kuwadhurumu tutawafunga.
Kwa hiyo umekubaliana na kila hali, gari
Yaani tutawafunga. Huyu anayepiga hodi kelele zake tu, watashuka wenyewe hapa. Umeona? Yaani wote Simba wote.
Huyo shemeji, shemeji yetu huyo shemeji lazima apigwe mtu leo.
Jamani, hii yote ni vibe ya leo. Hii yote ni vibe ya leo. Hii Simba hii.
Leo lazima apigwe mtu.
Tuambiaje? Tukutane baada ya mpira kuisha.